Yesu, yaani watu wa Injili, wa Kristo,
Wanaitwaje? Kumbe Wakristo ni wafuasi wa nani?
wa Yesu,
Na Pasta Mkorofi anasema nini?
wafuasi wa Paulo.
Sasa kati ya Qur'ani na Pasta Mkorofi, Waislamu mnaamini gani?
Summun bukmun fahum la yarji'un.
Umuyun. Yaani hawa watu ni watu wa kuhurumia. Ni vile tu jaja, oh, unajua sisi huyu. Kuna kitu. Sasa anakuja anasema, oh, wewe haujakuja ukaniambia manabii gani ambao ni Wakristo. Hakuna nabii hata mmoja Muislamu. Kwa nini? Petero wa kwanza 1:10. Alafu ile hebu sikiliza. Mimi nilisema hivi katika Qur'ani 43:61 nilisema nifuateni Muhammad. Alafu Muhammad anasema hii ndiyo njia iliyonyooka. Sio mimi ndiyo njia iliyonyooka. Hii ndiyo njia iliyonyooka. Na ametangulia kusema Isa. Kwa hivyo ukifuata Muhammad anakuonyesha Yesu ndiyo njia iliyonyooka. Kwa nini hukusikia hiyo? Na ndio nikatoa andiko, nikatoa hadithi. Muhammad anasema na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, karibu anateremka kati yenu, mwana wa Mariam. Kumbe huyo ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake anateremka na ni Yesu. Hapo hakuna full stop, hapo hakuna koma, hayo ni maneno yanateremka. Wewe unakuja unataka kugawa, hata mwenye ameweka ni mwingine na Yesu ni mwingine. Wewe hapa defense iko tight, sifikirie ni mchezo. Soma hiyo.
Katika habari ya wokovu huo
Katika habari ya wokovu huo,
manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia nyinyi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
maliza, twende, maliza. Na ulio aliyo. Kumbe manabii wote walikuwa na roho wa nani?
Wa Kristo,
Manabii wote walikuwa na roho wa nani?
wa Kristo, wa Kristo, Roho wa Kristo.
Ibrahimu alikuwa na roho wa nani? Musa alikuwa na roho wa nani? Sasa alikuwa Muislamu vipi?
Kwanza Waislamu hawana roho.
Hawana. Tena hao wanatakikana wabatizwe kuanzia imamu, mzee wa msikiti, hawawi wote wabatizwe kwa jina la Yesu. Kwa nini? Qur'ani 658 158
Sita. Inasema hivi 658 wanangoja jingine ila kuwafikia.
inasemaje? Twende. Wanagoja jingine mchuzi wake 658 maelezo yake.
Inasema hivi 658 maelezo yake inasema hivi Uislamu, inasema Uislamu mtupu
Inasemaje? Uislamu mtupu
hautoshi kukusaidia
hautoshi kukusaidia.
usiingie motoni, usiingie motoni, usiingie motoni,
Ati kumbe Uislamu mtupu haukusaidii usiingie nini?
motoni.
Sasa ndio msiingie motoni na hiyo Uislamu mtupu. Wacha niwaonyeshe njia ya kufuata mpate uzima. 14:6 Yohana.
Yesu
Rudia tena.
akamwambia, mimi ndimi njia, mimi ndimi njia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ati maliza. Na kumbe hao wakitaka uzima wafuate nani?
Yesu Kristo, kweli na uzima.
Maana ni njia ya na. Nikakuuliza kuja toa andiko Uislamu dini ya kweli uzima. Umetoa? Kelele tu, kelele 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 kelele. Mwalimu wangu Yesu kwanza akakuja akasema ate mapepo waliamini.
Niko ndio
Wanafunzi wanasema mapepo wametutii kwa jina lako. Si kubatizwa. Ukitoa mahali walibatizwa, walitii, wakaambiwa toka pepo kwa jina la Yesu, wakatoka. Si kuwabatizwa, walibatizwa. Lakini mapepo wa Muhammadi walifanyaje? Qur'ani 72:14.
nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu,
Nasi kumbe mapepo walifanyaje?
walitoa shahada.
Wakasilimu, wakawa dini gani?
Waislamu, Waislamu.
Wakawa dini gani? Naomba ulete pepo moja aliyebatizwa. Leta mmoja aliyebatizwa, leta mmoja. Hiyo ni kibarua cha kufanya hivi. Hiyo huwezi pata. Mwingine asili ya majini.
Ni bahati mbaya kuwa Adamu na Hawa hawakufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Ukurasa wa 20. Za maliza. Ni nani? Twende.
Ni Kidume Muhammad tu aliyemsilimisha shetani akawa
Aliye akawa
Muislamu, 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 Muislamu.
Akawa nani? Shetani ni wa dini gani? Shetani ni wa dini gani? Kuja useme ni Yuda Iskariot na kugoja. Huyo ndiye alisilimishwa na Muhammad. Uniambie mahali wanafunzi wa Yesu walipatana na Muhammad. Lakini zimeisha dakika 2, kwani zimeishaje? Umesema dakika 2 tena imekwisha. Haya.
Pole pole. Kwa hivyo tunaendelea na mkutano, na awamu ya kwanza na ya pili imeisha salama salimini. Tunaingia katika safari ambayo ni nzuri sana. Hapa ndipo sasa pa kuweza kukagua mbivu na bichi, na ni wakati wa uliza ujibiwe. Kuuliza ni zile dakika 3. Muuliza swali anatumia muda wake vizuri, dakika 3 anajenga hoja yake ama swali lake mzuri, kisha mjibuji atakuja dakika zake zingine 5 kuweza kujibu. Baada ya dakika 5 yule aliyekuwa ameuliza swali baadaye anakuja dakika 5 kuweza kusadiki kwamba jamani, nimejibiwa au sijajibiwa. Kwa hivyo huo ndio utaratibu ambao tunakwenda nao, na kwa sababu Waislamu ndio walianza mada, hawawezi wakaanza kujiuliza moja kwa moja. Nafasi hii tunaipisha upande wa Wakristo. Jamani, kuna Mkristo wa nje katika mada husika aliye na swali kuwauliza Waislamu? Nione kwa ishara ya mkono labda ndani ya mada. Karibu mzee wangu, karibu mzee wangu. Yeye ni Mkristo, ana swali kwa Waislamu, dakika 3.
Asante sana moderator, kwa sababu mimi kama mfuasi wa Kristo, mimi nina swali tu kwa ndugu zetu Islam ya kwamba unajua katika wakati ya kwa kitabu cha Mwanzo kuna ile alama yenye waliwekea huyu watoto ya Adamu, hii Cain, alama kwa kichwa. Na wandugu zetu wa Kristo huwa wanakuwa na alama ingine inakuanga black, inakuanga nyeusi kwa uso. Tena tukienda kwa Revelation ambayo ni Ufunuo, kuna ile kitu inaitwa kutafika siku za mwisho, ambapo kama huna alama yeyote yenye iko kwa kichwa, lazima wewe utakuwa mambo yako iko shida. Sasa mimi niko kwa hofu ya kwamba kama sasa alama siwezi kuwa nayo, na labda ni alama ya maana ama ni alama ya aina gani, kama ndio ile ya Kaini, sababu Kain aliua ndugu yake na Mungu akasema huyu ni muuaji, sasa sifanye nini? Alama hiyo ionyeshe ya kwamba yeye ni mtu hatari, hata mtu akikutana na yeye akuwe chonjo na yeye kwa kutokana na alama kwa kichwa. Sasa mimi hapo ndio swali yangu. Ya pili ni hii kwa upande ya kuoa. Mimi naona wandugu zetu Waislamu wanaruhusiwa kukuwa na wanawake vizuri wengi. Na hiyo ni mzuri sana. Sasa sijui kama iko na sheria yake, labda kwa Qur'ani ama kwa Mungu alisema waoane namna hiyo. Hiyo pia, hiyo maswali mbili itakuwa ni mzuri sana. Asante sana moderator. Wacha niende ningoje majibu mzuri.
Haya. Ninapomwelewa mzee wangu basi vile vile ameuliza, je, hiyo alama ambayo iko katika Waislamu, japo sio wote lakini iko kwa Waislamu kwenye uso, je, ni ile alama yenye Kaini alipatiwa yenye mtu akimuona nafaa tahadharishwe nayo au vipi? Swali lake la kwanza. Swali la pili likawa linazungumzia kuhusu habari za ndoa, japo lipo nje ya mada. Kwa hivyo mjibuji swali aje kwa hoja ama kwa swali kuhusu alama. Dakika 5, karibu.
Asante sana bwana mwenyekiti. Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakristo ambao wanapenda amani, wanampenda Mwenyezi Mungu, wanapenda Yesu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Nataka nione watu ambao dini yao ni Uislamu wainue mkono. Asanteni sana. Mko wachache. Na wale ambao dini yao ni Ukristo, tuone. Pastor, you have still a work. Uko na kazi Pastor. Hebu Ukristo, ule ambao dini yake ni Ukristo, inua mkono.
Asante. Hao wote. Kwa hivyo hao wote bado hawana dini pastor wangu. Takbir.
Allahu Akbar.
Wewe nyote nawaambia pastor amesema Ukristo sio dini. Kwa hivyo wewe ukiwa Mkristo uje bado mpaka useme mimi kwamba dini yangu ni Ukristo, sema si Ukristo. Twende pastor mkorofi.
Amesoma kitabu hiki
Anasoma pastor mkorofi alafu anasimamia tu hapo kwa sababu anawadanganya Wakristo kwa sababu hawaoni hapo.
nasoma alivyosoma, anasema kitabu hiki ni majibu ya pasta aliye mkorofi.
Kitabu hiki, hii kitabu inamjibu pasta aliye mkorofi kama Ndasha.
Sio kwamba imeandikwa na pasta mkorofi
Ni majibu kwa pasta mkorofi.
alafu akasema inatukana, lakini nasema kitabu hichi cha pasta mkorofi,
Maliza bado, maliza. Kitabu hiki ni majibu kwa nani?
pasta mkorofi, mkorofi aliyetukana yetu
Aliyeitukana dini yetu ya nini?
ya Ukristo. Ukristo.
Kumbe kuna pasta ambaye ni mkorofi anatukana dini ya Ukristo, huyu akaandika kitabu kumjibu na ni Mkristo mwenzake. Mimi kama naongea uongo, Ndasha, ngoja, Ndasha aje hapa aseme kama Catholic wataenda peponi kwa sababu ni Wakristo bado.
Sikiliza hapa,
Kama hawatukani, aje aseme hapa, ndio huyu.
ndo pasta mkorofi huyo.
Ni mkorofi, anawatukana hata Wakristo wengine. Huyu ni SDA, akubaliani na Catholic, akubaliani na Redeemed, akubaliani na Pefa, akubaliani na Church Army, akubaliani na hizi kanisa zote isipokuwa Sabato. Kama anadanganya ndio huyo. Ana watu, endelea tabu.
Inasema hivi, kitabu hiki
Kitabu hiki ya Pastor Mkorofi haina
haina lengo la kumtukana mtu
lengo la kumtukana mtu
au kutukana imani yake,
au kutukana imani yake, bali
bali tunabainisha imani hata ndani ya imani kuu.
yani hawa wana prove faith ndani ya big great faith, imani ndani ya imani kuu. Twende.
Inasema katika dini zote kote ulimwenguni.
Naam. Katika dini zote huyu Pastor Mkorofi akishajibiwa anaelezwa hivyo. Twende ukurasa wa 8. Pastor Mkorofi anasemaje? Je, kuna shetani Mkristo ama hakuna? Twende majibu.
Inasema
Iseme Ateo alisilimisha shetani, kwa hivyo shetani ni Muislamu. Ukitaka mtu nani alikwambia? Shetani kwanza ni sifa. Ndio maana mtu akiwa muovu sana unaambia niondolee ushetani. Si kwamba yeye ni shetani, ile kitendo ndio ya kishetani. Na mimi nawaambia Qur'ani iko sawa, Uislamu pekee, Uislamu mtupu haitoshi. Lazima Muislamu awe na vitendo, lazima aswali, lazima afunge, lazima avae kanzu. Sasa wewe unasherehekea nini wakati wewe katika Ukristo hakuna hizi mambo? Twende vitu. Majibu, twende najibu.
ukurasa ikiwauma sana mnatulia.
Ikiuma sana unatulia ama unapewesha hivi.
Unajua mtoto akipeleka hospitali akidungwa sindano analia, lakini ndo anapona.
Twende dakika imebaki moja.
Inasema
Ngoja, anasema acha ongee na Wakristo kwa sababu dozi imeingia sana.
aya
Haya basi, vile vile tusikizane hivi. Swali limeulizwa na lilipoulizwa mwalimu wa Kiislamu anakuja kujibu. Yaani hata akiulizwa nyanya na anajibu kitunguu, wewe una akili. Unajua kwamba ameshindwa swali, kwa hivyo wewe usimuingilie. Wewe elewa tu kwamba huyu kashindwa. Usiingilie mambo yoyote. Hata akijibu nyanya na ameulizwa kitunguu, usipate tabu. Usipate tabu. Kwa hivyo tulieni, wacha ajieleze.
Hiyo Pastor Mkorofi kabla hujaisoma, wacha nimalize. Unajua kwa nini nilikuwa nimechelewesha wajibu wa Kristo? Kwa sababu ilikuwa ni rahisi. 43:29 Qur'ani.
43:9.
Wacha nimalize kumjibu, nimalize. Na mzee wangu, wacha nikwambie ukweli na sikudanganyi kabisa. Kama wewe hauna hiyo alama, hautaingia peponi, na nitakutolea katika Ufunuo pia. Ufunuo Biblia. Alafu tena ya pili, hakuna dini Mungu ameteremsha ikaambia watu wawe bibi moja, hakuna. Hata babu zetu na mila za Kiafrika walikuwa wanao bibi watatu, wanne kuendelea. Kwa sababu kawaida ya mwanaume, we mwanaume gani unakaa na bibi moja akiwa hedhi pia uko hedhi? Akisahau pia unaenda kuzaa. Takbir. Wameelewa sasa Wakristo. Wanaume pia wanajua, wanaume nyinyi mnaelewa. Badala ya kuwa na mpango ya kando, afadhali uongeze bibi wa pili. Badala ya kutembea na kondom, wewe ongeza bibi mwingine. Nani atakuuliza? Si ni mali uko nayo? Ya nini ulete ugonjwa nyumbani? Kwa nini uende uzinizini nje? Ukuje umdhuru mtoto na mama yake kwa nini? Oh, kuwa na bibi wawili watatu, Mungu ameruhusu mpaka wanne. Si unaambia mtu kaa na bibi moja? Kaa na bibi moja kwani ni light ya trailer? Twende.
Hata baba ya Mariamu mamake Yesu, hata baba ya Mariamu alikuwa na wake watatu.
Light ya tractor hiyo. Sasa hata Ibrahimu hata Musa, hakuna nabii aliyekuwa na bibi moja.
Ni aje anionyeshe yule ambaye anajua alisema kuna nabii kuna bibi moja hapa. Nabii kama si ana bibi, ana bibi watatu wanne, afadhali akae bachelor kama Yesu.
Mtu anakuwa na mama moja tu, sio bibi moja.
Wewe unakuwa na bibi moja kwani mamako mzazi?
Mama ndo moja.
Tuende vitu.
Inasema, Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kurumiana wao kwa wao.
Iseme Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na wenye safi.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja.
Waislamu wako na tabia ya kuinama na kusujudu pamoja wakitafuta
Fadhila na radhi za Mwenyezi Mungu.
huu.
Alama zao
Waislamu alama zao.
zi katika nyuso zao kwa athari ya kusujudu.
Je, ni hao Waislamu wa sasa peke yake ama wale wa kitambo pia?
Huu ndio mfano wao katika Taurati
Hata Torati Waislamu walikuwa hivyo
na mfano wao katika Injili.
na Injili ya Yesu. Ndio maana mchungaji alisema bila uoga, ukifuata Muhammad anakuelekeza kwa Yesu, kwa sababu hao ni manabii wa Mungu wote. Lakini ukienda kwa Yesu hawatakueleza kwa Muhammad, kwa sababu huyu Yesu unaambiwa muamini yeye peke yake, hakuna Musa, hakuna Ibrahim, hakuna manabii wengine. Lakini Muhammad unaambiwa muamini manabii wote mpaka Yesu. Kwa hivyo kwani Waislamu muamini Yesu, wacheni kumpinga Yesu jamani. Asante mwenyekiti.
Haya, nashukuru vile vile kwa sehemu hiyo. Swali lililoulizwa, nadhani tunasema mwenye akili timamu dalili zinamtosha jinsi ambavyo elimu inavyopelekwa. Kwa hivyo muuliza swali, nadhani nitampa mwalimu nafasi hii. Kwa kweli swali hilo inawezekana halijajibiwa. Wacha tumsikilize mwalimu. Je, limejibiwa au vipi? Karibu.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Waislamu, takbiri. Asanti. Mzee ameuliza swali, lakini kijana karibu hata asahau, maana amekuja na jaziba za Pasta Mkorofi, lakini ameshindwa hata kujibu hoja niliyojenga hapo. Maana ya hoja yangu niliyojenga, nilijenga Pasta Mkorofi anasema Ukristo ni dini ya Paulo na Qur'ani inasema ni wafuasi wa Yesu. Sasa nikauliza, kati ya Pasta Mkorofi na Qur'ani ni kitabu gani kinasema kweli? Sasa ungekuja utuambie ni Pasta Mkorofi, tujue wewe si Muislamu. Lakini mzee akauliza, hii alama ambayo mko nayo nyinyi ni ya nini? Sasa wewe ukaja ukasema ati ni wafuasi wa Muhammad. Nani anawaweka hiyo alama? Mnawekwa alama na ukuta na furoo. Sasa hiyo furoo inawaweka alama ndio mjulikane nyinyi ni akina nani. 55:41 Qur'ani.
55.
41 Qur'ani inasemaje?
Inasema hivi 55:41, kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Qur'ani inasema watajulikana
Watajulikana nani?
waovu kwa alama zao.
Kwa ndio mumewekwa hiyo alama. Ndio mumewekwa hiyo alama. Nimejibu sijajibu?
Kash amepata.
Nimejibu sijajibu? Yaani naitwa 9 9 bila 9 9 not. Sasa akaja kwa kuogelea wanawake. Ati oh, wanawake wengi kwa mujibu wa Qur'ani hakuna Muislamu anafaa kuwa na mke zaidi ya moja. Na mimi natoa aya 4:3 Qur'ani.
4:3 Suratun Nisai
Sikiliza aya. Sikiliza.
inasema hivi 4:3, kitabu ni cha Qur'ani.
Sikiliza. Twende.
Nimefika mahali hapo, inasema hivi aya yake ya 3, na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Na kama nani basi maliza.
Basi oweni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu,
Kumbe kumewekwa shati. Kama unaoa wanawake wengi, uwe utafanya nini?
iwe tawatimizia uadilifu.
Utawafanyia uadilifu. Sasa nauliza sasa, maana mwenye anaruhusiwa kuoa wanawake wengi ni mwenye atawafanyia uadilifu. Waislamu wanaweza kufanya uadilifu? Qur'ani 4:129.
4 129.
Twende.
Qur'ani inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema nanyi hamuwezi kufanya uadilifu kweli.
Nanyi Waislamu. Soma vizuri.
Inasema hivi, nanyi hamuwezi kufanya uadilifu kweli kweli.
Nanyi baina ya nini?
Inasema hivi, baina ya wake
Kumbe Waislamu hawawezi kufanya nini?
uadilifu ya wake
Baina ya nini? Na ukiwa hauwezi kufanya uadilifu uoe.
umoja, hawawezi umoja.
Na Waislamu hawawe waoe. Piga hiyo kelele ulikuwa unapiga mzee.
Ya kushangaza, Mwarabu mwenyewe ako na mke umoja, mtu mweusi wanne.
Sasa ninarudi kwenye mada. Mimi nimetumia maandiko. Wafuasi wa Yesu ndio wanaitwa Wakristo. Hiyo ni maandiko nimetoa Qur'ani na Biblia. Na nikatoa andiko ya kwamba huyo Kristo ni njia, kweli na uzima. Sasa mimi ninauliza, wafuasi wa Kristo ni wangapi hapa? Wafuasi wa Muhammad wangapi hapa? 3:11 Qur'ani.
3:11 inasema hivi, katika 3:11, mwendo wa hawa makafiri wa umma wako Nabii Muhammadi
Inasemaje? Qur'ani, mwendo wa hawa makafiri. Kumbe umma wa Muhammad ni
makafiri.
kujeni kwa Yesu, muache ukafiri.
Haya, Wakristo haleluya, Waislamu takbir. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tulisema tulipotangulia kwamba jamani, hapa hatuna uadui, lakini vitabu vifanyeje? Viongee. Kwa hivyo mwalimu wangu ametumia vitabu, walimu pia wanatumia vitabu. Kwa hivyo sisi hatuna nafasi ya kuweza kuoneana gere wala nini, ni vitabu tu peke yake ndio vinaongea. Kwa hivyo ni nafasi nyingine vile vile nataka nimpishe mwalimu vile vile Muislamu wa nje. Muislamu wa nje. Tunaomba Muislamu wa nje aliye na swali anataka kuuliza Wakristo swali. Karibu kama kuna Muislamu. Haya, njoo basi. Kwa majina utajitambulisha alafu ujenge swali lako.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mimi niko na a very simple question kwa huyu Dasha mwalimu. Tunajuana sana na tumefanya mijadala mingi, ni vile tu hakubali. Swali yangu ni, ametoa aya katika Qur'an. Jina yangu si muhimu. Ametoa aya katika Qur'an imesoma ati Waislamu hawawezi kufanya uadilifu. Yeye nataka nimuulize, hiyo aya ameisoma juu juu ama amejua maana yake? Mwenyezi Mungu amekusudia nini katika hiyo uadilifu? Kwa sababu Qur'an sio maneno kama ya Biblia ya kuzungumza tu, bali Qur'an iko na maana yake ya ndani. Kwa hivyo lazima ujue, utuelezee wewe Mwenyezi Mungu amekusudia uadilifu gani? Kwanza, hiyo swali yangu ya kwanza. Swali yangu ya pili, wewe umesema, umetoa aya katika Qur'an, unasema ati umma wa Muhammad ni makafiri. Hauelewi Qur'an, hiyo ndio shida yako. Kwanza chambua Qur'an, angalia umma wa Muhammad ni nani? Tuambie umma wa Muhammad, Muhammad ametumwa kwa kina nani? Ukitujibu hiyo utakuwa umejijibu, bali usikimbilie Qur'an unataja maneno tu alafu unasema haya mmesikia. La, Qur'an haiendi hivyo, na Qur'an haitafsiriwi na maneno tu, bali Qur'an inatafsiriwa na hadith za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shukran.
Aya, ninavyomsikiliza rafiki anajenga swali lake kwa kusema jamanini, ile aya ya 3:11 inayosema mwendo wa ama umma wa Muhammad ni makafiri, hiyo aya je, inaelewekaje? Pili, vile vile akajenga swali lake uadilifu ambao unatajwa pale kwamba Waislamu hawana uadilifu kwa wanawake.
Unaielewaje? Nadhani anarudi pale pale, na inawezekana dozi haijaingia vizuri na inakaribia kuingia. Jiandae kubatizwa rafiki. Karibu.
Aya, mimi niko na ombi. Niko na nini? Kwa sababu naona hapa tumeingia kwenye mada mbili. Tutege moja kidogo. Tutege moja. Kesho tuweke mada mpango wa Mungu wa ndoa ni wake wengi ama mke mmoja. Hiyo tuijadili kesho. Leo tung'ang'ane na hii mada ya dini kwanza. Sasa mimi hiyo swali yake ya inaigiana na ndoa sitajibu. Ile kitu ambayo itafanya mimi nimesema hivyo, maana mada sitajibu. Naomba hiyo mada tuweke kesho. Kama nyinyi vidume kweli, hiyo mada tuifanye kesho. Na nafikiri mwenyekiti unahitajika uongoze mkutano namna hiyo. Maswali yenye imeenda nje ya mada haijibiwi. Na ndio ule mzee aliuliza swali akaambiwa asijibu. Lakini si ati ya kwamba sina jibu. Jibu ninayo na sitoi. Kwa sababu haiko ndani ya mada. Hiyo sitatoa. Kama mnataka mada hiyo tuweke kesho, kwani mtakuwa mmekufa? Si mtakuwa hapo? 7:9 kitabu cha Mhubiri. Kuna jamaa hapo wako na hasira sana.
7:9.
Wacha akule dosi.
Hiyo ni salamu.
Uadilifu hata wewe, hata kama hujaenda shule, una akili yako unakula nayo getheri. Hujui uadilifu? Kama unanunua sukari hapa, unanunua hapa. Kama unanunua unga hapa, unanunua hapa. Sasa ile uadilifu ambaye Mungu anaongelea ni usawa. Sasa kuna usawa hauonekani. Wacha ni hebu nipe Biblia kitabu cha Mhubiri 4:11. Kuna usawa hamwezi. Wewe Muislamu uko na mwanamke hapa, uko na mwingine Nairobi. Wakati unapea huyu wa hapa joto, umepea yule. Uadilifu uko wapi hapo? Kitu ambayo unatumia akili ya kuzaliwa ndio unaye. Jibu, jibu. Ndio nini? Kuna kitu hapo? Soma andiko
7:9 Mhubiri
4:11 Mhubiri. Achana hiyo. Inasemaje?
4:11. Dawa imefika. Inasema hivi, tena wawili wakilala pamoja hapo watapata moto.
Tena wawili wakilala pamoja. Kumbe wawili wakilala pamoja wanapata nini?
Moto.
Na wameambiwa wafanye uadilifu.
Uadilifu.
Sasa kama umelala na mwanamke hapa, yule mwingine yako pale, umempa moto wakati moja? Haiwezekani. Oa mmoja, pea moto huyo. Nimejibu sijajibu?
Cash.
Nimejibu sijajibu? Sasa mlikuwa mnapiga kelele ya nini hapa? Sasa naingia kwenye kitu inaitwa umma wa Muhammad ni makafiri. Umma wa Muhammad ambao ni makafiri. Kijana mdogo amesema hivi, anakubali hadithi. Mimi nauliza alulu walimajani, hadithi waliokubaliana ali Muslim na Bukhari.
Na Bukhari
Nipe ukurasa wa 1177, 1177, ukurasa wake. Ukurasa huku nyuma. Kwanza tuelewe umma ni nini. Umma wa Muhammad ni akina nani? Umepata?
1000.
Ukurasa. Ukurasa wa 1077 ndio hii. Soma.
Umma, taifa, Umma wa Kiislamu, wa Kiislamu,
Umma, taifa. Kumbe ni umma wa nini? Kumbe umma ni umma wa nini?
wa Kiislamu.
3:11 kitabu cha Qur'ani sasa.
Akunywe sasa.
Sasa kuja ukunywe hiyo kijana mdogo wewe. Unaona tayari uko na alama, wewe ni muovu.
Inasema mwendo wa hawa makafiri wa umma wako Nabii Muhammadi
Hey! Umma na umma wa Muhammad ni endelea.
Waislamu. Inasema hivi ni sawasawa na mwendo wa watu.
Hey! Rudia, rudia tena.
Inasema mwendo wa hawa makafiri wa umma wako Nabii Muhammadi.
Hey! Hey! Kumbe umma wa Muhammad ni, kumbe umma wa Muhammad ni
Makafiri, makafiri.
nyinyi nyote makafiri. Na kafiri sio tusi. Mzee usikasirike. Unajua kuna kitu moja ninaomba, niko na mada mbili. Niko na mada ngapi?
Mbili.
Mbili. Kama hawa Waislamu, kama mnaamini hawa walimu wenu hawa, naomba tufanye mada ya kesho kati ya Waislamu Na Wakristo akina nani makafiri? Kama mnaweza muje hapa, mnaweza tuipatane na nyinyi kesho hapo. Mjue ukafiri wenu. Asante, nafikiri nimemaliza. Mungu wa mbingu awabariki. Kubatizwa ni bure mzee, usikasirike.
Aya, bado sasa ndio tunaelekea mahali penyewe. Sasa mambo yako vizuri kabisa. Wacha vitabu ufanye kuzungumza. Dakika 5 za Muislamu. Je, hilo swali limejibiwa? Karibu.
Lijibiwe kanisa ifungwe. Ijibiwe kanisa ifungwe. Kwani mimi nauliza swali moja, kumbe Wakristo wafanyangi mahesabu? Ati anauliza ukimpatia mke huyu joto, ule mwingine umpatie joto. Kwani nyinyi mnafanyaga vitu mara moja? Unataka kuwalalisha wote kwa kitanda moja? Hiyo ni akili gani? Kuna masiku unagawa mwezi, unasema nakaa na huyu wiki moja, unakaa na huyu wiki moja bana. Takbir. Unakaa na huyu mwezi moja, unakaa na huyu mwezi moja. That's simple. Takbir. Hebu Mkristo ambaye anamwogopa Mungu, Mkristo ambaye anaogopa Mungu na anamwamini Mungu na babu yake alikuwa na bibi moja, inue mkono. Hakuna. Twende Qur'ani 4:3, Qur'ani twende.
4:3. Tusome kwanza mhubiri aliyosoma vibaya.
Soma ya Mhubiri iseme.
Inasema 11 inasema hivi, unajua anasoma kidogo kidogo. Tena wawili wakilala pamoja
Tena wawili, watu wawili wakilala pamoja,
hapo watapata joto,
hapo watapata joto safi. Twende.
lakini ya moja aliye pekee vipi?
Lakini mtu aliye pekee vipi? Twende.
Hata ikawa mtu aweza
Hata ikawa mtu aweza, unaambiwa upate wawili, utapata raha.
apate wawili, watapata raha, wala kwanza nyuzi tatu ushika kabisa.
Wala kwanza ukiongeza watatu ndio unashika kabisa. Nyinyi vipi nyinyi? Takbir. Alafu kitu kingine, nimejua kwa nini Wakristo hawataka kuoa zaidi ya mke mmoja. Mimi nimejua kwa nini. Kwa sababu hawataka kufuata manabii. Nionyesheni nabii mmoja alikuwa na mke mmoja. Takbir. 4:3 Qur'an.